Pokea kwa uzito. Mungu anakupenda mpaka kukupa habari. Bwana Yesu asifiwe. Anakukumbusha usijisahau. Bwana Yesu asifiwe. Acha kusahau, acha kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu nyakati zote, tunapaswa kumshukuru Mungu muda wote, muda wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo ukifika nyumbani shukuru. Mungu aendelee kufanya, usiache. Maadui zako hawakeshi. Biblia inasema hawalali isipokuwa amemzuru mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hawalali isipokuwa amefanyaje? Wanakuinda usiku na mchana, adui hawalali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe unaomba kwa dakika 5 unaona tayari asarara. Na Mungu anakupenda kweli, anakufanyia, anakulinda na hao adui wenzako wanaokesha siku 5 hawajalala. Wewe umeomba kwa dakika 5. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu muda wote, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuendelee, mtumishi wa Mungu. 14.
Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika imani,
Fanyeni bidii ili muonekane katika imani.
kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatarajia nini? Mkristo ukimuuliza unatarajia nini, atakwambia mbingu mpya. Si ndio ahadi tuliopewa? Au tumepewa ahadi nyingine? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alisema kwanza mbinguni, halafu ndo duniani, si ndio?
Amina.
Tunatarajia mbingu mpya, duniani kama extra. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Duniani kama
Extra.
pia vile tulivyoambiwa tutapata duniani, tumeambiwa tufanye kwanza mapenzi ya Mungu, tutavipata. Tukitembea sawasawa tutavipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukisema tuliambiwa tukitembea sawasawa, tukifanya mapenzi, tuombe chochote kwa jina la Yesu, si Mungu atatufanyia?
Amina.
Kwanza tukifanya sawasawa, si tunaomba tu. Ukiamka unaomba mali, ukumbuke hata kukumbusha Mungu, naomba usinisahau kwenye ahadi yako ya milele.